Ile siamini kama kweli hiyo ni sababu ya msingi. Mimi naamini kabisa kwamba labda kulikuwa na uzembe wa upande mmoja, sababu Yanga ni taasisi inayohusisha klabu kama Yanga ikafunguliwa Kisutu, ikasikilizwa, ikatolewa maamuzi na baadaye wakapeleka maombi ya kukazia hukumu.
Kwa
Mahakama ikatoa maamuzi ya kukazia hukumu. Then hao watu wa upande wa pili ambao ndio klabu ya Yanga hawana taarifa. Hilo kwa kweli siamini kwa sababu mimi nafikiri hilo ni swala na mimi nafikiri cha msingi sio Yanga kama Yanga wala sio Simba kama Simba. Hizi taasisi za kimichezo ifike sasa mahali tuelezane ukweli.
Mwanasheria naye anazungumza kwamba Magoma sio mwanachama, lakini kesi ilifunguliwa mwaka 2022, mwaka 23 imepita hapo, kesi inaendelea na vitu kama hivyo. Maana kipindi anafungua kesi alikuwa ni mwanachama, ina maana inamtoa kwenye haki ya kuendelea kufuatilia ushindi wa kesi ambayo inaendelea, kwa sababu kwa sasa hivi anakiri mwenyewe kwamba sio mwanachama.
Sasa kama wakati anafunga impact ya kina Magoma au the like ya kina Magoma inaweza ikaua ile brand, kwa maana vile vile exact hata kesho kwa mfano kama kuna prospecting sponsor ambaye anataka kuendorse kwenye club, akishaona mtiririko wa migogoro kama hii hawezi mtu akaja kuinvest, hana uhakika.
Inakosa trust, kuwa trusted. Anarudi nyuma, anakuwa hana uhakika na pesa yake.
Exact.
Karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo, lakini nikwambie kitu kimoja, kama ulishawahi kumfata mtu yoyote ambaye unahisi una ujumbe wake na ujumbe ukampa kama ulivyo, lakini mwisho wa siku kawa ni ujumbe ambao ukakusababisha wewe ukachukiwa na huyo mtu, basi ujue ujumbe wako ulifika na wala usijutie, kwa sababu lazima utaenda kwenda kutoa matunda ambayo baadaye hata huyu mtu mwenyewe akikaa akifikiria ataona huyu mtu alinisaidia. Kama atatumia hekima zake za kutosha, naamini atakuja kufurahia baadaye. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana ndani ya Like Media, na hapa nimemtafuta mwanasheria Peter Mshikirwa ambaye niko naye hapa kuweza kuzungumza. Huyu ni mwanasheria ambaye amebobea kwenye michezo, lakini pia ni mwanasheria wa kawaida, lakini pia akabobea kwenye michezo ya mpira wa miguu kutoka FIFA kwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Bila shaka yuko peke yake kama mwanasheria. Nimemtafuta kuweza kufahamu mambo mengi ya kimichezo, hasa kuhusiana na swala ambalo linaendelea sasa hivi la kuhusiana ndani ya klabu ya Yanga ambalo Juma Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo wakapeleka kesi pale Kisutu. Kesi imesomwa na kesi yenyewe ikaja na hukumu ambayo baadaye mara baada ya hukumu ikaja kukaziwa. Kukaziwa ndo pale watu wakastuka, bwana kuna nini tena? Lakini mwisho siku ilikuwa ni kuwaondoa viongozi wa Yanga madarakani. Akaja kutokea mwanasheria wa Yanga akatoa ufafanuzi kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa nimekuja hapa kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya Yanga ambacho kimepelekea Yanga kwenda kuomba kuongezewa muda wa kufanya mapitio ya kesi. Nataka tupate tafsiri kupitia matafsiri ya mapitio ya kesi, nini kinafanyika wakati tayari kesi ilikuwa wameshashinda kina Magoma, walikuwa wanaenda kukazia, manake muda wa apili kwa maana ya kukata rufaa ulikuwa umeshapita. Hii ilikuwa ni kukazia ya utekelezaji wa kile ambacho alikuwa anakitaka. Hapa kuna tafsiri gani? Na tuzungumze na mwanasheria. Mambo vipi kiongozi?
Salama tu, habari za kwako?
Safi kabisa.
Ndio.
Hongera kwa kazi.
Asante, na wewe pia karibu.
Asante. Nataka tufahamu sasa kuhusiana na hicho mapitio ya kesi na imekubaliwa na mahakama. Watu pengine wangetaka kufahamu kilichokuwa kinapitiwa na kukubalika ni kitu gani ambacho kimekubalika hasa kwenye swala hili la Yanga.
Labda kwa kifupi,
Unaweza kusogea kidogo kwa hivi.
ni kwamba unapopeleka maombi ya mapitio kwanza yanapelekwa kwenye mahakama husika ambayo imetoa hiyo hukumu. Na mapitio manake unakuwa na sababu zako za kisheria ambazo unaitaka sasa mahakama kupitia ile ile hukumu ambayo wameitoa waweze kufanya mapitio ukiwa na sababu sasa za kisheria.
Aidha labda kupata nafasi ya kusikilizwa au labda kulikuwa na kisheria tunaita legal irregularities au udhaifu wa kisheria au matakwa ya kisheria. Kwa hiyo unaomba hiyo review, maanake review kwa ile ile mahakama ambayo imetoa hiyo hukumu.
Ndio.
Kwa hiyo maanake ni kama ni Kisutu, maanake unaomba review pale Kisutu.
Maswali ya wengi pia ni kwa nini ya review wakati kesi zikiendelea, hukumu ikatoka, kuna wakati wa kukata rufaa pale. Kwa nini Yanga kukata rufaa? Na kwa nini sasa imekuja makazio? Manake rufaa haijakatwa, wahusika ambao walipeleka kesi wakaomba kwa maana kukazia hukumu kwa yale yale ambayo wanataka yafanyike, yani kwa maana yake yaanze kutendeka sasa hivi, kama ni viongozi watoke madarakani na vitu kama hivyo, ndivyo ambao watu wamekuja kustoa. Kwa nini imefikia mpaka huku?
Sasa hapo kuna mkanganyiko wa mambo mengi. Kwanza ikumbukwe kwamba muda wenyewe, mimi bahati mbaya sijapata nakala ya hukumu, lakini naelezwa kwamba hiyo ilikuwa mwaka jana. Kwa hiyo sasa hata muda wa kukata rufaa utakuwa umepita. Kikawaida na kisheria ni kwamba mtu ana option au ana nafasi aidha kuomba review, kwa maana ya kwamba kuitaka sasa mahakama kupitia yale mapitio ya ile kesi ambayo imeshatolewa uamuzi, au kwenda kukata rufaa. Hizo ni options zote unaweza ukazitumia. Na kiutaratibu ni kwamba sheria vile vile imeweka utaratibu wake. Kwa mfano inapotokea kwamba mtu muda ule wa kukata rufaa umepita, anaruhusiwa kisheria kupeleka maombi madogo mbele ya mahakama kwa ajili ya kuomba sasa kuongezewa muda, au tunaita hiyo application for extension of time.
Okay. Okay.
Lakini vile vile mahakama sasa itajiridhisha kutokana na sababu ambazo huyu mtu ameziweka kwenye maombi yake. Kama ni sababu za msingi ambayo ina move sasa mahakama kufikia kwenye hayo maamuzi kwenye hiyo kesi ya msingi, basi itawapa ruhusa ya kupeleka kama ni review au apili kupeleka nje ya muda, kwa maana ya kwamba muda unakuwa umeshapita. Kwa hiyo wakishapata hiyo sasa mahakama ikishatoa maamuzi kwamba wamekubaliwa sasa kupata nyongeza ya muda, aidha kwenye kufaili hiyo rufaa yao au kuomba review.
Okay.
Sasa itategemea na zile sababu ambazo wameziweka. Kuna sababu ambayo ni general, kwa mfano kesi ilisikilizwa kwa mfano upande mmoja, labda upande wa pili hawakuwa na taarifa. Hiyo ni sababu ya msingi ambayo iko vile vile kwenye tunaita principle of natural justice, kwamba ni haki ya msingi na iko vile vile kikatiba, haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya msingi ambayo mahakama lazima itoe ruhusa unapowasilisha kwa mfano sababu hiyo. Yeah.
Na inaweza pia kawa sababu ya kugushi vyeti pia, kugushi saini na vitu kama hivyo. Mahakama pia inaweza kaona hiyo ni sababu.
Sasa unapoongelea kugushi, manake hiyo ni jinai, na jinai ni lazima ithibitishwe. Sasa kama kuna uthibitisho wa kugushi, hilo linaweza pia likawa ni sababu, lakini sasa ni lazima ithibitishwe. Manake ni lazima kuwe na process pia ya kuthibitisha.
Ndio.
Manake hapo una involve taasisi ambazo zina jukumu la kudili na mambo ya kugushi ambayo ni jeshi la polisi.
Maanake hiyo ni kesi nyingine tena.
Ni kesi nyingine, hiyo ni kesi ya jinai kabisa. Kwa hiyo manake ni kwamba lazima uinvolve hivyo vyombo husika kama hilo jeshi la polisi, watu wa forensic waangalie kweli hizi signature ni feki, lakini vile vile na kumhusisha muhusika mwenyewe ambaye anatoa au amepeleka malalamiko kwamba Mimi kwa kweli sikuhusika kwenye kusaini hizo nyaraka.
Ni original fake.
Kwa hiyo anaikana ile saini.
Anaikana ile saini.
Kwa hiyo manake specimen zitatoka kwake na yule ambaye anashutumiwa eza katika forgery. Kwa hiyo ni kesi hiyo ni kesi ya jinai, haina mahusiano kabisa na kesi ambayo hiyo ambayo inaelezwa kwenye mitandao na vyombo vya habari.
Kuna kitu ambacho watu wengi watakuwa wanajiuliza sana. Yanga wanasema wao walikuwa hawajui kuhusiana na kesi. Kwa brandi kama ya Yanga, unauona uwezekano kweli jambo lifanyike hasa mahakamani, na mahakamani hapo kusiwepo hata watu wa Yanga wa kusema bwana kuna kesi hii au taarifa zikawa hivi na vile, wakajua hizo kesi, wakajua mwishoni kabisa mwa tukio, au ni namna tu ya kuwapoza watu kwamba wajue kwamba wakuhusika, basi lawama siende sana kwao? Kwa sababu ni mtaalamu wa sheria na mazingira pia unaweza ukaelewa. Ulielewaje jinsi ambavyo mwanasheria wa Yanga alivyozungumza Simon Patrick?
Mimi kwa kweli bado sidhani au siamini kama kwa klabu kama ya Yanga na hata ukiangalia kwa sababu kuna process za kimahakama ili ithibitishwe kesi kuendelea, manake kuna swala la summons au wito ambao unapelekwa kwa wahusika lakini vile vile kuna utaratibu baada ya aidha mtu kukataa kupokea wito wa kimahakama mahakama ina nguvu vile vile kisheria ya tafuta namna za kufikisha ule wito wake kupitia serikali ambazo ndio za serikali za mitaa ambapo ndio muhusika au nani anayeshtakiwa. Lakini vile vile kuna means za kufikisha hiyo summons au wito wa kimahakama. Kwa mfano kutumia vyombo vya habari. Si tuna kisheria tunaita substituted service by publication. Ambapo sasa yule aliyeleta kesi za kuomba mahakama kwamba bana simpati huyu mtu au apatikane, kwa hiyo tumtangaze. Lakini sasa kwa taasisi kama Yanga ambayo iko Dar es Salaam ina wanachama zaidi ya milioni 5. Naamini hata pale Kisutu pia kuna wanachama eza labda ni karani, shabiki.
Kuna wana hata kama sio mwanachama atakuwa shabiki tu
Kwa hiyo kwa vyovyote vile siamini kama kweli hiyo ni sababu ya msingi. Mimi naamini kabisa kwamba labda kulikuwa na uzembe wa upande mmoja.
kwa mwanasheria.
Siwezi nikasema moja kwa moja kwa sababu Yanga ni taasisi. Sasa sijui kulikuwa na uzembe wapi, lakini siamini vile vile kwamba kesi inayohusisha klabu kama Yanga ikafunguliwa Kisutu, ikasikilizwa, ikatolewa maamuzi na baadaye wakapeleka maombi ya kukazia hukumu, mahakama ikatoa maamuzi ya kukazia hukumu. Then hao watu wa upande wa pili ambao ndio klabu ya Yanga hawana taarifa. Hilo kwa kweli siamini, kwa sababu hata ukiangalia katika mazingira tu ya kawaida.
Kisheria kuna wakati ambapo watu wanaweza kawa wanadharau au taasisi baadhi ya kesi ambazo au kutokana na mtu kaona hii bwana hii achana nao hawaendi kokote, alafu baadaye ikaleta madhara kama ambavyo unaona kina Magoma, kina Juma Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo ambao alipeleka. Inawezekana mwanasheria wa Yanga pengine alidharau hii kesi, akuichukulia chochote, akaona pambana na mtu fulani akamkabidhi, pambana nayo. Inawezekana ndo madhara yalikofikia huko, au wewe unaionaje hiyo?
Mimi nafikiri ukisoma katiba ya nchi ya Tanzania iko very clear. Ni kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, lakini vile vile kuna haki ya msingi ya ustawi wa nchi pale mwananchi anapoona kabisa sheria au katiba inavunjwa.
Okay.
Ana haki kabisa za msingi za eza kukwenda mahakamani. Sasa siamini kabisa, kwa sababu kila mtu yuko kuna usawa ndani ya sheria. Sasa haiwezekani mtu akaenda akafaili kesi, wewe ukasema tu yule kwa sababu amefaili kesi. Mimi nafikiri kila mtu yuko sawa mbele ya sheria. Kwa hiyo Kwa maana ya kwamba wakina Magoma na mwenzake kufungua kesi ni kwamba wana haki ya msingi kama wananchi au raia wa Tanzania. Na sijajua sababu kwa sababu zao ambazo wanaamini kabisa kwamba hupo kuna ukiukwaji wa sheria au katiba, wanaruhusiwa kwenda kufanya hivyo. Sasa siamini kabisa kama kuna uwezo wa kutokuwa na kutokujali kwa sababu tu ni Magoma na Mwaipopo na wote ni raia na ni wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo naona hapo bado kuna shida.
Kwenye ofisi ya mwanasheria wa Yanga, wewe ni mwanasheria unajua, huoni kama kuna shida aidha kwa mwanasheria uongozi wa Yanga, na kama ni kwa mwanasheria unaweza ukasema ni katika maeneo gani? Kwa sababu kama kesi inafanyika ambayo inatumia nembo ya Yanga, kuna namna ambavyo lazima uo na dictate kuona kama kuna sehemu kuna nini kinazungumzwa juu ya Yanga. Unafikiri Yanga itakuwa iko salama kwa mazingira ambayo yanaonekana sasa hivi inafika kesi hata hujui kinachoendelea, manake huna mizizi ya kufuatilia vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuleta athari kwenye timu kubwa kama Yanga?
Mimi nafikiri hilo ni swala na mimi nafikiri cha msingi sio Yanga kama Yanga wala sio Simba kama Simba. Hizi taasisi za kimichezo ifike sasa mahali tuelezane ukweli. Kwenye klabu hizi ni lazima uwe na taasisi imara ambazo zitashughulikia mambo kama haya. Sasa ni lazima kitu cha kwanza professionalism. Umeona, lazima uwe na watu ambao unajua tatizo ni kwamba tumekuwa na tendency ya kufanya hivi vitu kwa mazoea. Kwa sababu mwanasheria yuko pale, ana uwezo wa kufanya chochote. Umeona? Lakini ifike mahali hizi ni brand, ligi imekuwa vile vile hizi ni brand ambazo ni biashara. Ukumbuke kwamba Yanga wana sponsors. Umeona? Sasa unapofikia katika hatua kama hii, ni lazima kwamba ujue kabisa kwamba una protect vipi ile brand yako, kwa maana wale stakeholders ambao wako na wewe. Lakini vile vile ecosystem, manake Yanga haishii tu kwenye kucheza mpira dakika 90. Ni brand, kuna mambo ya kiti, kuna vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri ifike mahali sasa hizi klabu, na sio Yanga tu, klabu zote zijitahidi sana kuwekeza kwenye weledi, kwa maana professionalism, lakini vile vile na watu ambao wanawaajiri. Lakini vile vile kuna programs ambazo zipo na FIFA wamekuwa wakisisitiza, hata CAF pia, swala la good governance kwenye vilabu, utawala bora kwenye vilabu, ambao sasa msingi wake ndo haya ambayo yanatokea.
utawala bora,
Usipokuwa na utawala bora kwenye vilabu ikawa ni one man show, ndio haya matatizo
yani kazi inafanywa na mtu mmoja,
nafanywa na mtu mmoja, ndio haya matatizo yanapotokea. Kwa hiyo kuna hivi vitu, ndio maana hata ukienda kwenye structure ya vilabu vingine, sisi kwa sababu unajua Tanzania vitu vyetu siku zote tunafanya vitu kwa mazoea. Na naamini kabisa kwa klabu kama hizi ambazo sasa hivi zina involve wachezaji kutoka nje na nini, kunahitaji kuwa na strong legal department. Umeona, na ieleweke kabisa kuna mtu ambaye atadili na litigation kwa maana ya mambo ya kesi, kuna mtu atadili na regulation za klabu, umeshaelewa. Kuna mtu atadili na governance tu, umeshaelewa. Lakini vile vile kuna mtu atadili na kama ni membership. Kwa sababu kama una department, kama una legal department ambayo ina hivyo hayo maeneo ya membership kwa mfano, haya Magoma na nini wala asingeweza kutokea. Lakini vile vile mambo ya ambayo regulation na nini, vile vile haya mambo ya Magoma yasingeweza kutokea. Sasa tufike mahali tutengeneze, yani tunavyowekeza kwenye wachezaji na
Kwenye weledi pia.
maeneo mengine. Lazima tuwekeze kwenye weledi, kwa sababu hili naona ndio tatizo kubwa ambalo vilabu vingi vya Afrika wameliweka pembeni. Sasa impact ya kina Magoma au the like ya kina Magoma inaweza ikaua ile brand, kwa maana vile vile exact hata kesho kwa mfano kama kuna prospecting sponsor ambaye anataka kuendorse kwenye club, akishaona mtiririko wa migogoro kama hii, hawezi mtu akaja kuinvest, hana uhakika exact.
Inakosa trust, kuwa trusted. Anarudi nyuma, anakuwa hana uhakika na pesa yake.
Lakini vile vile na ile brand kwamba je, naweza nikawa na miaka 5 na sponsorship ya miaka 3 au 5, lakini katika hii miaka 3 hapa inaweza ikatokea Magoma mwingine akajitokeza.
Itakuwa katika salama. Huyo Magoma ambao umemzungumzia, wanasema Magoma ni sio mwanachama, na ukiangalia hata kwa maana ya mwanasheria naye anazungumza kwamba Magoma sio mwanachama, lakini kesi ilifunguliwa mwaka 2022, mwaka 23 imepita hapo, kesi inaendelea na vitu kama hivyo. Maana kipindi anafungua kesi alikuwa ni mwanachama, ina maana inamtoa kwenye haki ya kuendelea kufuatilia ushindi wa kesi ambayo inaendelea, kwa sababu kwa sasa hivi anakiri mwenyewe kwamba sio mwanachama.
Hapana, mimi nafikiri hiyo sio sababu ya msingi. Kisheria kuna kitu tunaita retrospective, yaani yale yaliyofanyika nyuma hayawezi yakahalalishwa mbele. Sasa kama wakati anafungua hiyo kesi alikuwa mwanachama, manake alikuwa na locus standi, alikuwa na nguvu kisheria ya kufungua hiyo kesi. Sasa siamini kwamba sio mwanachama kwa sababu ipi? Je, kulipa ada? Na ikitokea kwa mfano amelipa ada sasa hivi, kwamba je, ataendelea kutokuwa mwanachama?
Na pengine wenyewe anaweza akasema kwamba hiyo kesi inavyoendelea wewe sio mwanachama, na wakamfuta wanachama na akakosa haki pia kabisa.
Mi nafikiri kuna taratibu. Yanga kama Yanga wana kanuni za wanachama na huwezi tu, kuna nafasi vile vile, ndio kama nilivyosema, haki moja ya msingi ni haki ya kusikilizwa, na ili umfutie mtu wanachama, maana yake kanuni zinakuwa zimeainisha mazingira yapi ya kumfutia mtu wanachama. Sasa siamini tu kwamba kigezo ikawa ni kesi, na siamini kama katika hizo kanuni za Yanga kuna kipengele ambacho kimeainisha kabisa kwamba ukitupeleka mahakamani tutakufungia wanachama,
Maanake akimfungia tofauti anaweza kaenda kushtaki tena kufukuza wanachama
kwa sababu si taasisi inaendeshwa na hizo kanuni regulation zao. Sasa siamini kama kuna kipengele kwamba tunaposhindwana huku ukienda mahakamani kuenforce right zako ni kwamba tutakufungia. Kwa hiyo mimi nafikiri kama nilivyokuwa naeleza kwamba tufike mahali sasa hata kuupdate hizi kanuni. Mimi naamini hizo kanuni ni za muda mrefu. Tatizo la nchi yetu ni kwamba sisi tuna na sio nani na vilabu vingi vya Afrika tuko kwenye movement ya mabadiliko. Mabadiliko kwa maana ya kwamba mpira kwenda kwenye biashara. Lakini je, huku ndani tumetengeneza utaratibu wetu? Kwa sababu mimi naamini kanuni nyingi za vilabu vingi ni kanuni ambazo ni za muda mrefu. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba ni jukumu na hata kwenye upande vile vile wa serikali, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sheria nyingi, hata sheria ya michezo ni ya muda mrefu sana, na haya tunayoona kina Magoma ni call. Naambiwa kwamba kuna mabadiliko ya sheria ya michezo yanakuja na kanuni zake, na moja ya kinacho pendekezwa ni pamoja na kuwa na mahakama ya michezo kama ilivyokuwa kwa Kenya, Sports Dispute Tribunal.
Ya michezo. Okay.
Sasa ambapo sasa masuala kama haya kina Magoma ya wanachama, yeye anaenda kule kufaili na anatolewa maamuzi kwa muda unaofaa.
Yanapelekwa kule. Yanapelekwa kule ya.
Haitachukua tena utaratibu huu wa kimahakama ambao na ikumbukwe kabisa kwamba kwenye kanuni za FIFA ambazo sisi pia ni mwanachama, ni kwamba inazuia Haya masuala ya kimichezo kwenda mahakamani, kuna kitu kinaitwa Lex Sportiva.
Kwenda mahakamani.
Maana yake ni kwamba maamuzi yaende kwenye channels. Ukienda ukisoma ile katiba ya kwa mfano ya TFF imeelezea, imeestablish zile kamati ambazo zinadili na
Na mambo ya madai malawama
lakini vile vile imetoa vile vile leeway kwamba mtu atakasipolizika basi atakwenda kwenye mahakama ya michezo CAS au kuna utaratibu ambao umeainishwa wa kwenda kwenye zile chambers za FIFA.
za FIFA. Okay. Hili swala la Magoma.